Ndio Hasanul Basri rahimahullah siku moja alimuona mzee mmoja ashughulika sana katika kuzika. Alitengeneza lile kaburi, ameondoka pale, nguo zake zimechefuka. Akajua bila shaka huyu aliyekufa ni mtu wake. Na hii ndiyo katika miujiza ya mwanadamu aliwekewa na Allah aweze kurudi nyuma, ni katika mazishi. Mtu wako hutaki hata vumbi limkaribie, lakini akifa wewe ndio utakuwa wamshindilia mchanga. Ulikuwa hutaki agusike, hutaki akitoka na nguo umwambia, baba, hii nguo inchefuka bwana, badilisha bwana. Lakini akifa yule unayempenda, wewe ndio utakita kwenye lile kaburi. Unavombandika unaona bado. Jamani, tuacheni mchezo na dunia hii. Dunia Allahu tabarak wa taala asema, araditum bil hayati dunya, hivi nyinyi mmeridhika na uhai wa dunia, minal akhira, kuliko uhai wa akhira ambao kwamba khairun wa abqa. Uhai wa akhira ni bora wenye kubakia. Kwa hivyo maridhika na uhai wa siku chache tu hizi. Famal hayatu dunya fil akhirati, haukuwa uhai wa dunia ukiulinganisha na akhira. Fama mataul hayati dunya fil akhirah, hazikuwa zile starehe unazoonja katika uhai wa dunia, fil akhirati, ukilinganisha na akhira, illa qalil, ila Allah sema ni chache sana. Kwa hivyo kama unavyojitahidi kutengeneza starehe za dunia, nyumba yako iwe vizuri, iwe na kila furaha na anasa, litengeneze sana kaburi lako. Na kaburi halitengenezwi kwa kununua, la, kaburi latengenezwa na amali zako. Yale matendo yako mazuri ndiyo yatakuwa rafiki bora ndani ya kaburi lako. Ndiyo mmoja alokaa kwa mwalimu miaka 30, miaka 30 yuko kwa mwanachuoni, akaulizwa, yule mwalimu wake akamuuliza, umesoma nini kwa muda wa miaka 30? Akasema mambo manane. Yule mwalimu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Miaka 30 wasoma mambo manane tu, haya nieleze. Lakini alipomweleza yule mwalimu akamwambia, leo mimi nimekuwa mwanafunzi wako. Moja katika alilosema katika elimu aliyoipata duniani kwamba mimi katika dunia hii raaitu likulli minna sahibu, naona kila mtu hapa duniani ana rafiki yake, mkewe, nani yake, kila mtu ana rafiki. Walakinahu idha faraqa dunya, lakini anapoondoka duniani, anapokufa, marafiki wote humwacha peke yake. Fattakhadtu hasanati, mimi nikaamua kwamba rafiki wa pekee atakayedumu mimi ni mema yangu, amali zangu mzuri, litakuna fil qabri ma'i, kwa sababu ndiye rafiki atabaki na mimi kaburini. Lazima tukienda spidi, usiku unakuja unatukumbusha mauti. Ndio hata ukafundishwa namna ya kulala. Unavolala kisunna ni kama vile unavowekwa katika lahdi, kama vile unavowekwa katika mwanandani wa kaburi, kwa mkono ubavu wa kulia. Na angalia Rasulullah kufundisha maneno ya kukuonyesha kwamba wewe umejikubali ni maiti. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyika alladhi arsalt. Ni wangapi huyasema maneno haya? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno haya akalala kwa ubavu wake wa kulia na akayasema maneno haya, Basi atakapoletewa ile visa ikambeba, huyu hakuna cha kumzuia kuingia janna isipokuwa ni kifo kisipokuja. Lakini lau atakufa kwenye kulala kihali hii, amekufa akiwa amesamehewa madhambi yake. Sasa Hasanul Basri amwambia yule mzee, unaonekana ni mtu wa karibu sana na huyu. Ndiyo kijana wangu huyu. Akamwambia, as'aluka billah, na kuuliza swali hili ya amme, as'aluka billah, na kuuliza wamuonaje huyu aliyekufa? Madha yatamanna, atamani nini huko alipo? Asema in kana muhsinan yatamanna an yauda fayuzida fi ihsani, kama ni mwema kwa mazuri anayoyaona atamani arudi ulimwenguni azidishe wema wake, kwa sababu ya neema minan naimi almuqimi, kwa zile neema za kudumu anazopambana nazo. Wa in kana musian yatamanna an yaud, na pia akiwa ni mbaya atamani arudi, fayusliha amala, ili arekebishe amali yake. Faqala lahu wa hal yastati'u dhalik, ana uwezo wa kufanya hivyo? Aweza kurudi akabadilisha akaongeza? Qala la, haiwezekani. Qala kaifa ana wa mink, je, mimi na wewe tuko hai, tuna uwezo wa kubadilika tukaongeza katika mazuri yetu au tukabadilisha maovu yetu tukafanya mazuri? Qala bala, akasema tunayo fursa. Qala falnajtahid, basi tufanyeni bidii.